Moja kati ya changamoto ambayo inakumba watu wengi sana ni changamoto ya kuweza kujua ni kiwango gani cha pesa ambacho anatakiwa kuweka akiba katika kipato ambacho anakipata. Inawezekana ni katika shughuli ya kijasiriamali, inawezekana akawa ni mfanyabiashara, au inawezekana akawa ni mtu ambaye ameajiriwa katika kampuni fulani, taasisi fulani, au sekta yote ile ambayo inamhakikishia kuweza kuingiza kipato ambacho anakihitaji. Na changamoto hii unakuta inakumba watu wengi sana kwa sababu hawajui ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzitumia kuweza kuweka akiba ya kiwango cha pesa ambacho kinaweza kuwasaidia kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yao. Na kitu cha kwanza kabisa kabla kuweza kuzijua zile mbinu ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kuweka akiba, ni lazima uweze kutambua ni kiwango gani cha pesa ambacho unakipokea katika shughuli ambayo unaifanya. Na kwamba hivi kwa sababu hauwezi ukajua unataka kuweka akiba kiasi gani kama haujui kiwango cha pesa ambacho unakipokea katika shughuli ambayo unaifanya. Inawezekana ni shughuli ambayo unalipwa kwa siku, inawezekana ni shughuli ambayo unalipwa kwa wiki, inawezekana ni shughuli ambayo unalipwa kwa mwezi. Lakini vyote hivi ni unatakiwa kujua ni kiwango gani cha pesa ambacho unakipokea kwanza. Kwa sababu kipato chako ndicho ambacho kinaweza kaleta tafsiri ya kwamba ni kiwango gani cha pesa ambacho unatakiwa kuweka akiba, aidha ni kwa siku, aidha ni kwa wiki au ni kwa mwaka pia. Na kitu kingine ambacho baada ya kutambua kwamba ni kiwango gani cha pesa ambacho unakiingiza katika shughuli yako ambayo unaifanya, unatakiwa ujue pia gharama ambazo unakuwa nazo kwa siku, kwa wiki au kwa mwezi. Na mimi ningependa nichukulie mfano mzuri sana kwa mtu ambaye anapata kipato chake cha mwezi, nikiwa nimelenga sana sana wajasiriamali, inawezekana wafanyabiashara au mtu ambaye ameajiriwa, kwamba mwisho wa mwezi kuna kiwango fulani cha pesa ambacho ni cha uhakika kwamba anajua kiwango hichi cha hela anakipokea mwisho wa mwezi. Na unatakiwa ujue gharama zako kwamba ni kiasi gani, kwamba mimi gharama zangu za mwezi ambazo naziingiza ni kiwango gani. Inabidi ujifanyie tathmini wewe kama wewe kwamba mimi kutokana na mshahara ambao naupokea au mimi kutokana na mapato ambayo nilionayo, gharama zangu ambazo nakuwa nazo ni gharama za kiasi hichi. Na maanisha ninavyosema hivi, kuna watu wanajua gharama kama gharama, lakini hawajui kwamba gharama imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna zile ambazo zinaitwa ni fixed expenses, gharama ambazo hazibadiliki, na kuna zile gharama ambazo zinabadilika zinaitwa ni variable expenses, kwamba hizi zinawezekana zinabadilika kutokana na matumizi uliokuwa nayo na shughuli zingine tofauti ambazo utakuwa unazifanya katika matumizi yako ya kila siku. Na hivi ni vitu vile ambavyo unataka kuvizingatia na kuweza kuviangalia. Kama nilivyokuambia, ningependa kurudia kwamba ujue kipato chako, lakini pia uweze kujua gharama zako, ujue gharama zako ambazo ni fixed expenses zinazobadilika, ambazo hazibadiliki kiwango gani, na gharama ambazo zinabadilika variable expenses ni kiwango gani pia. Zote kwa pamoja uzijumlishe, ujue gharama yako ni kiwango fulani, na vile vile ujue katika kipato ambacho unakiingiza, either ni kipato ambacho kinabadilika au kipato ambacho hakibadiliki ni kiwango gani pia. Lakini licha ya hivi vyote ambavyo nimeweza kukutajia, kuna njia ambazo unaweza ukazitumia zikaweza kusaidia wewe kuweka akiba na ukafanya mipangilio ambayo itakuletea manufaa katika maisha yako. Na njia hizi ni njia ambazo zimeleta manufaa kwa watu wengi sana, ni njia ambazo zimeweza kuleta mafanikio kwa watu wengi sana ambao wameweza kuzichukulia hatua. Njia ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaitumia ni njia ya kuweza kupunguza matumizi. Kuna watu wengi sana katika maisha yao unaweza kukuta wanafanya shughuli ambayo inawaingizia kipato kizuri sana, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kinawakwamisha katika kuweza kuweka akiba ni kwamba gharama zao zinazidi kipato walichokuwa nacho. Ni kwamba kuna mwingine unaweza kukuta kwamba amepata bahati ya mshahara kuweza kuongezewa, amepata bahati ya kuweza kupata kipato chake kuweza kuongezeka, lakini kipato chake kinavyozidi kuongezeka ndivyo anavyozidi kuongeza gharama, na mwisho wa siku anajiona hana nafasi ya kuweza kuweka akiba kutokana na kipato alichokuwa nacho. Sasa leo hii nataka ujitafakari na utafakari na uangalie kwamba gharama zako ambazo zinaingia ni gharama ambazo ni za umuhimu au sio umuhimu. Kuna zile gharama ambazo ni za umuhimu na gharama ambazo sio za umuhimu. Zile gharama ambazo sio za umuhimu unatakiwa kuziacha, na ile hela ambayo ungepoteza ni uchukue kuweka akiba. Sasa watu wengi katika sekta hii au katika nafasi hii au katika njia hii ya matumizi, unakuta kwamba wanashindwa kuweka akiba kwa sababu asilimia kubwa ni watu ambao wanatumia vipato vyao kuweza kuwafurahisha watu wengine. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kununua vitu vya gharama, lakini ni kwa ajili ya kuweza kujionyesha kwamba yeye ni mtu wa hadhi fulani katika jamii anayoishi, au ni mtu wa hadhi fulani kutokana na marafiki aliyokuwa nayo. Na mwisho wa siku unakuta kwamba anashindwa kuweka akiba, anashindwa kuweza kuweka mipangilio ambayo inaweza kumnufaisha katika maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku anachokifanya katika hela ambazo anazipata katika kipato ambacho anakipata ni kuweza kuwafurahisha watu wengine. Sasa hili pia unataka kuliangalia kwa umakini uweze kuona kwamba katika matumizi yangu kutokana na kipato ambacho nakipata ni gharama gani ambazo sio za umuhimu natakiwa niziondoe na ile hela nikaweza kuweka katika akiba.
Hiyo ni njia kwanza ambayo utakuwa kuizingatia sana. Lakini njia ya pili ni kuweza kujiwekea kanuni ya kuweza kutenga 10% ya mapato ambayo unapata au kutokana na mshahara ambao unapokea pia. Hii ni njia ambayo imetumiwa na watu wengi sana na njia ambayo inafundishwa na walimu wengi sana katika ujasiriamali na biashara na hata katika makampuni pia ni kitu ambacho kinasisitizwa sana. Ukisoma katika kitabu cha The Rich Man in Babylon, ni kitabu ambacho kimesisitiza sana kuhusu kuweka akiba kwa 10% kutokana na kile kitu ambacho unakipata. Hata wewe leo hii unaweza ukafanya zoezi hili kutokana na kiwango cha pesa ambacho unakipokea. Kama unapokea shilingi 100,000 kwa wiki au kama unapokea shilingi 100,000 kwa mwezi, ni unatakiwa utoe 10% ya kipato chako ulichokuwa nacho uweze kuwekea akiba. Na kitu cha tatu ambacho unaweza ukakitumia kuweza kuweka akiba ni kuweza kuangalia kununua vitu kwa uthamani wake jinsi unavyokuwa. Unanunua vitu kwa uthamani, unanunua thamani ya kitu. Usinunue kitu kwa sababu kina bei ya chini. Kuna msemo mmoja Kiingereza unasema kwamba cheap is expensive and expensive is cheap. Kwamba chenye kitu cha bei rahisi kina gharama kubwa na kitu chenye gharama kubwa kina gharama ndogo. Na maanisha nini ninaposema hivi? Unaweza kukuta kwamba kuna kitu ambacho kinauzwa kwa gharama kubwa. Tuchukulie mfano labda ni simu. Simu inauzwa shilingi, kuna simu ambayo inaweza kuuzwa shilingi 100,000 na kuna simu ambayo inauzwa shilingi 1,000,000. Bei hizi zinaweza zikawa ziko tofauti kutoka na ubora wa kila simu. Kuna simu ambayo ni labda shilingi 100,000, lakini simu ile ukipiga mahesabu kwamba kwa muda ambao utakuwa umekaa nayo inaweza kuongezea gharama shilingi labda ni kama 700,000. Gharama ya matengenezo, gharama ya shughuli zozote zile ambazo zinaweza kufanya kwamba simu yako ikaendelea kubaki katika muonekano ambao unahitaji. Na kuna simu ya shilingi 1,000,000 ambayo ile simu unaweza kukaa nayo kwa muda mrefu bila kuingia gharama ambazo hazina manufaa yote katika maisha yako. Sasa kuliko kuchukua simu ya 100,000 ukaingia gharama ambayo inaweza ikapita hata gharama ya simu ya shilingi 1,000,000, ni bora ukachukua simu ya shilingi 1,000,000 na zile hela ambazo ungeingia gharama zikazidi hata simu ya 1,000,000 ukazichukua ukaziweka katika akiba. Kwa leo hii nataka njia hizi tatu ziweze kukufunza, ziweze kukufundisha na uweze kuona katika kipato chako ni sehemu gani ambayo huwa unakosea au ni sehemu gani ambayo unaipuuzia katika kuweka akiba na uanze kuchukua hatua. Na imani video hii itakuwa umejifunza kitu fulani ambacho kitakuwa kimekunufaisha katika siku hii ya leo. Naomba kama umejifunza na kama umependa video hii usisahau kushare na rafiki yako. Mungu akubariki sana.